Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Today, the world highest degree is captured 300 degree. It does not know. To understand the degree, the Quran must use Rafi', whose meaning numerical value is 360 degree. The highest degree, Rafi'u, Quran Surah Al-Ghafir, verse number 15, Allah says, He is Allah, owner of the highest degree, ranks, and He is owner of the throne. The word Rafi'u used to mean the word degree in the Quran. Rafi'u is the numerical value of the word 360 degree. Rafi'u darajat dhul arshi yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawma talaq. Ndugu zangu watukufu wa Islamu na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu. Ndugu zangu, karne ya saba Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza maneno matukufu, anasema rafi'u darajat dhul arshi yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundhira yawma talaq. Karne ya saba Mwenyezi Mungu anasema rafi'u darajat, Mwenyezi Mungu mwenye vyeo vya juu, high ranks, dhul arsh, kwamba Mwenyezi Mungu mwenye arsh tukufu, yulqi ruha min amrihi, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuma wahai kwa anayemtaka, ala man yashau, yani kwa kumtumia yule anayemtaka, kumpa wahai anayemtaka, min ibadihi, miongoni mwa waja wake. Kwa nini? Liyundhira yauma talaqi, liyundhira yauma talaqi. Nia na mazumuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya kuwaonya viumbe siku ya makutano. Kwa hiyo karne ya saba Qur'ani inaripoti tukio ambalo leo wanasayansi wamekuja kugundua kwamba the highest degree is captured 360 degree, kwamba wataalamu leo wamegundua kwamba kiwango cha vipimo cha mwisho degree, the highest degree ni 360. Karne ya saba Qur'ani ikatumia neno rafi'u. Ukilitazama neno rafi'u lenyewe limebeba thamani ya 360. Kwa vipi? Kwamba kila herufi ina thamani ya namba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anayazungumza rafi'u, kabla ya kuweka neno darajat, ili neno la kwanza tu tayari limekusanya degree ambao wataalamu wameiweka viwango vya 360. Kwa hiyo wakati wao wanagundua wanakuta Qur'ani ilishaziweka vipimo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia the numerical value of the word Rafi'u, the scientist captured 360 degree. Kwa hiyo wanasayansi wameichambua kiwango cha juu cha degree, wakagundua kwamba degree ina kiwango cha juu cha 360. Kwa hiyo Qur'ani ukitumia neno rafi'u tayari umeshaweka 360. Kwa vipi? Kwamba herufi re ina thamani ya namba 200 na herufi fe ina thamani ya namba 80, herufi ye ina thamani ya namba 10 na herufi ya aini ina thamani ya namba 70. Ukijumlisha hapo unapata hesabu yake ni 360. Subhanallah, haya ni maajabu makubwa. Kwa nini nimeamua kuja katika vipimo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alichokiweka, kila alichokitengeneza amekiumba kwa vipimo vyake maalum. Kwa nini? Mwenyezi